Habari gani mpendwa msomaji na msikilizaji wa simulizi zangu. Ninapenda kukuombea afya njema popote ulipo, kwa sababu ukiwa na afya njema utaweza kusikiliza simulizi na mikasa yangu inayokuja kila siku kupitia chaneli ya Simulizi Zetu na katika mitandao ya kijamii ambayo inapatikana kwa jina la Simon Rwambo. Leo nina kisa kimoja ambacho naamini utajifunza mambo mengi. Naomba uweze kusikiliza kisa hiki mpaka mwisho na usibanduke kamwe hapo ulipo. Basi tusikilize kisa chenyewe. Siku moja niliingia nyumbani nikamkuta mke wangu akiniandalia chakula cha usiku. Nilimshika mkono na kumwambia, nina jambo ninalotaka kukueleza. Alikaa kimya na kunisikiliza kwa makini. Dalili za wasiwasi nilikuwa nikishuhudia machoni mwake. Ghafla nilijikuta katika hali ya kushindwa kukifungua kinywa changu. Lakini ilikuwa ni lazima ajue ninachokifikiria. Hivyo nilipiga moyo konde na kumwambia kwa upole, ninataka tuachane. Hakuonekana kuudhika kwa hoja niliyokuwa nimewasilisha mbele yake, bali aliniuliza kwa sauti ya upole kabisa, kwa nini mume wangu? Nilijaribu kulikwepa hilo swali, hivyo alighadhabika sana na kuniambia kwa sauti ya juu, wewe si mwanaume? Usiku ule hatukusemeshana na muda wote alikuwa akilia. Nilitambua kuwa alitaka kujua kitu gani kimetokea katika ndoa yetu, lakini sikuweza kumpa jibu lenye kuridhisha kwa sababu sikuwa na mapenzi naye tena. Moyo wangu ulikuwa umetekwa na binti mwingine aitwaye Jeni. Nilimsikitikia sana. Huku nikiwa na hisia za hatia moyoni mwangu, niliandika pendekezo la talaka ambao nilieleza kuwa atachukua nyumba yetu, gari na share 30% ya kampuni yangu. Mke wangu alitazama karatasi hiyo kisha akaichana na kuitupa kwenye ndoo ya takataka. Huyu ni mwanamke aliyekuwa ameishi nami kwa muda wa miaka 10 na alikuwa amegeuka kuwa kama mgeni kwangu. Nilisikitika sana na kumwomba radhi kwa kumpotezea muda wake, rasilimali zake pamoja na nguvu zake, lakini sikuweza kutengua kauli yangu kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana Jeni na nilikuwa nilizama kwelikweli ndani ya uba lake. Hatimaye alilia kwa sauti mbele yangu, jambo ambalo nilikuwa nikilitarajia kuliona. Kilio chake kwangu ilikuwa ni kama faraja. Wazo la talaka lililokuwa limetawala kwa wiki kadhaa lilikuwa likizidi kupata nguvu na sasa ilionekana kuwa wazi kabisa. Siku iliyofuata nilirudi nyumbani nikiwa nimechelewa na kumkuta akiandika andika kitu mezani. Sikutaka kula chochote zaidi ya kuelekea moja kwa moja kitandani kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kutokana na shughuli za siku hiyo nikiwa na Jeni. Nilipostuka bado alikuwa hajatoka mezani. Sikujali hata kidogo, nikageuka na kuendelea kuuchapa usingizi. Asubuhi alinipatia masharti ya talaka. Hakutaka mali yoyote kutoka kwangu, bali alitaka kukuwe na muhula wa mwezi mmoja kabla ya talaka. Alitaka kwamba katika kipindi hicho tujaribu kuishi kama maisha ya kawaida kadri iliwezekanavyo. Hoja yake ilikuwa wazi. Mtoto wetu alitarajia kufanya mitihani ya shule ndani ya mwezi huo na kutaka tumchanganye kwa tukio la talaka. Hili nililikubali, lakini alikuwa na nyongeza. Alinitaka nikumbuke siku ya ndoa yetu nilipomnyanyua kumpeleka chumbani kwetu. Alitaka kwamba katika kipindi hiko cha mwezi mzima niwe nambeba kila siku asubuhi kumtoa chumbani mpaka mbele ya mlango wa nje ya nyumba yetu. Nilihisi kuwa alikuwa ameshikwa na wendawazimu. Nilikubali ombi lake kwa sababu niliona kuwa mwezi mmoja si kitu, kwani nilitaka tuachane. Nilimsimulia Jeni kuhusu masharti ya talaka yaliyotolewa na mke wangu. Alicheka sana na kuona kuwa ni upuuzi. Hata akitumia njia gani lazima apewe talaka, alisema Jeni kwa masihara. Tangu nilipoelezea nia yangu ya kutaka kuachana naye, hatukuwa na uhusiano wa kimwili na mke wangu. Hivyo nilipombeba siku ya kwanza, sote tulionekana kutokuwa na uchangamfu. Mtoto wetu alifurahi sana na kupiga makofi. Baba amembeba baba. Kauli yake ilinipa maumivu moyoni. Kutoka chumbani mpaka barazani kisha mlangoni, nilitembea mita 10 nikiwa nimebeba mikononi mwangu. Aliyafumba macho yake na kuniambia kwa upole na ulaini, usimwambie mtoto wetu kama tunaachana. Nilikubali kwa kutikisa kichwa huku nikiwa nimefadhaika. Nilipofika nje, nilimshusha akaenda kituoni kusubiri basi, nami nikachukua gari langu na kwenda ofisini nikiwa peke yangu. Siku ya pili nilijaribu kutoonesha hali yoyote ya mifarakano.
Aliegemea kifuani kwangu, nikahisi manukato mazuri katika blauzi yake. Nilibaini kuwa sikuwa nimemtazama vizuri mke wangu kwa muda mrefu. Uso wake ulikuwa umeanza kuwa na mikunjo na nywele zake zilikuwa zimeanza kubadilika. Ndoa yetu ilikuwa imemfanya achoke. Kwa dakika kadhaa niliduaa na kuwaza kile nilichokuwa nimemfanyia. Siku ya nne nilipombeba nilihisi aina ya ukaribu na mvuto ikirejea. Huyu ni mwanamke aliyekuwa amenipa miaka 10 ya uhai na maisha yake. Siku ya tano na ya sita kwa mara nyingine niliona hali ya ukaribu na mvuto ikirejea kati yetu. Sikumsimulia Jeni kuhusu hali hii. Kadri siku zilivyosonga mbele ndivyo nilivyozidi wepesi wa kumbeba. Yamkini ilisababishwa na ile hali ya kumbeba kila siku kiasi cha kumuona kuwa ni mwepesi. Asubuhi moja alikuwa akichagua nguo ya kuvaa. Alijaribu nguo kadhaa lakini hakupata inayomfaa. Alishusha pumzi na kusema, nguo zangu zote hazinienei, zimekuwa kubwa mno. Nilibaini kuwa alikuwa amekonda na ndio maana niliweza kumbeba kwa urahisi. Nilisikitika kwa sababu nilihisi kuwa alikuwa amebeba mambo mengi moyoni mwake. Hivyo nilimsogelea na kukipapasa kichwa chake. Ni wakati huu ambapo mtoto wetu aliingia na kusema, baba, sasa ni muda wa kumbeba mama. Tukio la kumwona baba yake akiwa amembeba mama yake lilimwathiri na kuwa sehemu muhimu sana ya maisha yake. Mke wangu alimuita na kumkumbatia kwa upendo. Niligeuza uso wangu pembeni, sikutaka kuangalia tukio hilo nisije kubadilisha mawazo yangu ya kumpa talaka. Nilimnyanyua na kumbeba mke wangu, nikatembea kutoka chumbani sebuleni mpaka nje. Alizungusha mikono yake mizuri mshingoni mwangu, nami nikamshikilia vizuri. Ilikuwa kana kwamba ni siku ile ya harusi yetu. Lakini wepesi wa mwili wake ulinifanya niwe mwenye huzuni. Siku ya mwisho nilipombeba niliingiwa na uzito wa kupiga hatua. Wakati huo mtoto wetu tayari alikuwa shule. Nilimshikilia vizuri na kusema, sikuwa nimejua kuwa maisha yetu yamekosa mvuto. Niliwasha gari na kuelekea ofisini. Niliamua kupitia kwa Jeni kwanza. Nilipofika nilitoka haraka haraka bila hata kubana mlango wa gari yangu. Nilikuwa na wasiwasi nisije nikagaili nia yangu. Nikapandisha ngazi. Jeni alipofungua mlango nikamwambia, samahani Jeni, sitaki tena kuachana na mke wangu. Jeni alinitazama kwa mshtuko na kunigusa kwenye paji la uso. Una homa? Jeni aliniuliza kwa swali hilo. Nilitoa mkono wake na kumwambia, samahani Jeni, sitaki kumwacha mke wangu. Yawezekana maisha yangu na mke wangu yalikosa uchangamfu kwa sababu hatukuwa karibu, sio kwa sababu hatukupendana. Sasa nimebaini kwamba kwa kuwa nilimbeba siku ya ndoa yetu, ninapaswa kuendelea kufanya hivyo mpaka kifo kitakapotutenganisha. Jeni alionekana kushtuka sana. Alinizaba kibao, akaubamiza mlango na kuanza kulia. Nilimwacha nikapanda gari na kuondoka. Njiani nilipita kwenye duka la maua nikaagiza shada la maua kwa ajili ya mke wangu. Muuzaji akaniuliza ujumbe unaotakiwa kuandikwa juu ya kadi ile. Nikatabasamu na kumwambia, andike hivi: kila siku asubuhi nitakubeba mpaka kifo kitakapotutenganisha. Jioni nilipofika nyumbani nikiwa na maua mkononi, tabasamu usoni, nikapandisha ngazi mpaka ndani. Nilipofika chumbani mke wangu alikuwa amelala akiwa amefariki, maskini ya Mungu. Kumbe alikuwa akipambana na kansa kwa miezi kadhaa, lakini sikujua kwa sababu nilikuwa nimetekwa na Jeni. Bila mimi kufahamu, kumbe marehemu mke wangu alijua kwamba muda si mrefu atafariki dunia na alitaka kuniokoa dhidi ya fikra yoyote mbaya kutoka mtoto wetu kama tumeachana muda mfupi kabla ya kifo chake. Angalau machoni mwa mwanangu unaonekana kuwa mume mwenye upendo. Kupitia kisa hiki napenda ujifunze, msikilizaji wa hadithi hii. Kwanza, kitu cha kwanza, wengi wanatengana si kwa sababu hawapendani, bali hawapeani muda wa kusikilizana. Kitu cha pili, jifunze, wengi wanaamini ukiachana na mpendwa wako ni lazima muwe maadui. Hapana. Kitu cha tatu, busara ndani ya pendo ni zaidi ya mali na pesa. Lakini pia ujifunze kukaa karibu na mke wako pamoja na familia yako muda wote, ili ujue nini kinawasibu na uweze kuwasaidia katika kutatua tatizo yao.
Kitu cha mwisho kabisa, napenda ujifunze, mkeo au mmeo hupenda wewe uwe na furaha hata kama yeye anaumia. Asante sana kwa kusikiliza kisa hiki na hadithi hii imeandikwa na mimi Simon Rwambo. Napenda tuwe pamoja kwa kufuatilia chaneli yangu inayoitwa Simulizi Zetu. Naomba nenda katika chaneli hiyo kisha subscribe, gusa neno subscribe. Lakini pia ukipendezwa na hadithi hizi, naomba share kwa watu wengine waweze kujifunza zaidi. Asante na nikutakie siku njema.